Ni aje wase leo sasa, hii sasa ishakuwa the number one show ya ball tu hapa Kenya, hata tuseme kweli. Hata ukiona maguest wetu hapa, si mnamwona tu ama hamuoni?
Bado.
Lazima nimtaje.
Mhm.
Anyway, manze ni aje bro, karibu sana. I'm so happy ulikam. Maybe unaweza jiintroduce.
Shukran sana.
Karibu, karibu.
Kwa majina ni Farouk Shikalo, goalkeeper, Kenya International na St. George keeper.
This guy is really humble, manze. But it's good, it's good. Eh? Wewe pia si ujiintroduce, watu walishakusahau.
Wanataka kujua nini?
Mafano wa France sahii mnalia.
Mimi si fan wa France. Timu yangu ilifungwa mapema. Anyway, karibuni kwa show wase. Tuko na guest interesting sana. I hope tutaenjoy hii show vile inafaa.
So, Farouk, there are kuna vitu so many different things za kukuuliza, but kwa hii show tunatakaga to get as much as we can na zikuwe the most important points.
Yeah.
So with that in mind, manze, uliduaje ukamake kwa KPL?
Journey yangu imekuwa long.
Manze.
Journey yangu imekuwa na hiccups na naweza sema imekuwa interesting. Basically nimelelewa mahali moja inaitwa Kangemi. Kangemi ndo nimelelewa. Nikapata bahati ya hapo ndo nilianzia ball. Kiumbuini nimecheza sana na Kabete. Nikapata bahati ya kujoin JMJ 2007. Na nilikuwa na very interesting players na nikiwa under 14 nimecheza na wachezaji wengi ambao nilikuwa na feel hata walikuwa better than me. But sadly naweza sema kwa ile group yangu under 14 wale wamecheza KPL ni watu watatu. Sijui watatu.
Wow.
Maloba, Zizo, Kamau na nani? Na Elvis ako sahi Posta. Au ndo watu naweza sema wamecheza KPL. Na kwa ile senior team ambayo ilikuwa under 7, senior team ya JMJ, mtu alimake it kwa hiyo nini yote ni Mgabe. Mgabe kila mtu anajua career yake mahali imefika. Kulikuwa na wengine Wine, Mangoli alikuwa Sale, but naweza sema kwa hiyo senior team Mgabe ndo alienda, God alimfungulia njia. Though kuna wale walicheza KPL but journey zetu si same. Journey zetu si same. But na thank God tuko hapa mahali tuko leo.
Unajua ukisema out of all those players na umesema walikuwa better than you. Basi watatu tu ndo alimake. Hii kitu si rahisi.
Si rahisi. Kama let's say for example, na nawapatia very good example. Julie pia tulikuwa na JMJ. Si kila mtu anajua Julie.
Julie, very good player.
Alikuwa very good midfielder, very good player. Lakini venye nakwambia tu Mwenyezi Mungu ana mambo yake, we can make it but in different capacities. Unaona sahi anasaidia vijana, but a very good midfielder.
Bro, mi nilikuona manze mara ya kwanza nikasema wewe unakaa tu uko na mwili ya msa wa kucheza ndani. Ulijipataje kwa post?
Ngoja nikwambie kitu moja. Kujoin JMJ nilijoin hivi. Tulikuwa na friendly wase wa Kabete na JMJ. So nikienda initially sikuwa nimedecide, unajua ukiwa under 12 hiyo under 14 bado yuko decided kama utashika. So sometimes nilikuwaga nashika, sometimes nacheza ndani. So ile tukienda hiyo friendly ilikuwa sini kama matatu, alafu unajua matatu ni 14 seater. So ilikuwa inaenda trip mbili. So tukasema si mafadhe tutaenda hii ya nyuma, wacha vijana watanguli.
Atanguli.
Kumbe mzungu time ni time. Venye ile group ya kwanza ilifika ikakuwa ni aje, tuna waste time hapa, tuanze juu pia senior team inafaa wacheze. Umeona? So si friendly kaanza. So mi by the time tunakuja hiyo trip ya pili, friendly iko kama dakika 20. Kufika makocha wananikimbilia nini? Ah, mzai hii hauwezi cheza, hii hauwezi cheza ndani. Venye tunakimbizwa ile touch ile touch tunapigiwa. Leo itabidi ufanye nini? Ushike tu kwa goli. Kaambia sawa, haina noma. Mi basically goalkeeping yangu basically mi ni mtu wa kuongea. Yaani nikiwa kwa goli si nyamazi. Yaani siwezi ona kitu inaenda kufanyika nikanyamaza. Nikaingia nikapiga kelele zangu, nikapiga masave zangu. I had a very wonderful day, but tulipigwa just 7.
Peke
7 tuna touch mingi juu yake. So kesho yake Juu si ni watu wetu kwa energetic na unakuta Monday to Friday sana sana mnaenda chuo, so Saturday na Sunday ndo tulikuwa tuna training.
No games, eh.
So kesho yake tukitrain hiyo Sunday, because tulicheza friendly on Saturday, tukitrain Sunday nikaona kagari ilikuwa KAT gari yo mlami imekuja imepaka, alafu ameenda amechapiana chapiana na huyo coach wetu hapo, alafu nikaitwa. Kuitwa niliulizwa tu ni aje, wewe ndio ule kipa ulishika jana? Nikasema eh. Unaweza tu join? Nikasema haina noma, kama tuone wiki moja itakuwaje. Na hivyo ndo nilienda, sikuwaga najuaga hata kipa anadaivishwaga ama kipa, unajua si vile mimi nilikuwa najuaga tu kipa unaingia kwa goli, unaenda una nini.
Wewe ulikuwa unashika tu ya ile yako na nyoka.
Sikuwa hadi nimewahi ona cones. Ndo zile siku tulikuwaga tunapangaga makasuku zile, si unajua kama cones na nini, but nikienda JMJ niliona football in a very different dimension juu ya mzungu.
Juu ya mzungu.
Na huyu mzungu kitu alikuwa amefanya poa, alikuwa amechukua Shaban. Shaban ndo alikuwa assistant coach wake, because most of the boys tulikuwa tunatoka ghetto, sio ati hatukuwa tunasikia kizungu, but to make it easier for you to understand, Shaban ndo alikuwa kama assistant coach ana translate and whatsoever, so ilikuwa rahisi ku catch up na kuelewa kitu mzungu alikuwa anasema. But before niende hapo nilikuwa najua ball, lakini sikuwa naelewa ball ni kunini nini, unaona? Sikuwa nimewahi ona hadi con. Mzee nilikuwa nazikanyaga. Sijui ati tunapiga mafuta, nilikuwa nazikanyaga.
Ulipasua mingi.
Tulikuwa tuna train hapa Impala na Kenya Science, but we had a very good group ya under 12, under 10 ambao walikuwa kina Musa, si Musa sasa kwa Mathare, alafu sisi under 14, alafu senior team akina Mugabe. We had a very good group.
Msee, unajua nimerealize you are actually the first goalkeeper tusha interview kwa hii show. So manze, congrats.
Shukran.
Kitu ya pili, best yetu Ray anasemaga goalkeepers ni wase weird sana, si kama wase wengine, because first of all kwa team training ni train tu solo.
Yeah. Yes.
Tunaweza kwa session 2 hours, tunakuwa na the last 15 minutes.
Yes.
So mi nilikuwa nataka kuuliza, from my young age, ni nini ilikugea hiyo strength ya perseverance?
It's true. I think mali natoka West, kuna place mbili mi ubelieve zimetoa makipa wengi wa deadly sana hii Kenya. West Side na Okongo.
Ngoma.
Sawa. Kangemi, to be precise Kangemi. Kangemi imetoa Matasi, imetoa Faruk, imetoa Bobo, imetoa Wakasala, imetoa Opio. Unakumbuka Opio? Jojo Opio. Yaani nadhani West imetoa makipa wa fiti. Na mimi nikigrow mtu nilikuwa naona ni Ndimo ambaye ni Opio, Jojo Opio, amecheza Tusker, amecheza Sofapaka. So hao ndo watu walitu inspire na tuka keep going, unaona? So by the time nilikuja ku realize pia mimi nilikuwa ball boy, kulikuwa na timu ilikuwa inachezaga ligi inaitwa Securico Field, sijui kama si ndio?
Yes.
So na kina Shikokoti na nini, hao ndo watu wamenishika mkono, hao ndo watu wameni inspire because mtu alikuwa like in a funny way Opio ama Shikokoti wangetoka national team, ukimuona is a different person, sijui kama unaelewa. Yani venye mko naye hapa, lakini akienda amejaa, unajua ameng'ara, pia unasema mimi pia siku moja nitakuja kukua kama huyu jamaa. Hao ndo watu wametu inspire. Alafu hakunaga kitu poa kama kuona mtu unajua kwa TV.
Hivi hivi tu.
Hivi Ni feeling fiti sana.
Hakunaga kitu poa kama hiyo. Ni kitu inakuwaga inspiring kwa vibaya sana. Yani mi najua huyu jamaa tunakaga naye hivi na yeye amefika hapo, nini itafanya mi nisifike? Hao ndo watu wameni inspire, na hiyo ndo kitu nimetakaga mpaka sahii mali niko sawa na achievements zangu, but na feel I still have something, I still have a little way to go.
So umesema ulikuwa JMJ. Sasa mi nataka kuenda kwa hiyo experience yako ya KPL, your first game. Juu umesema unabonga.
Yeah.
Umesema hiyo ndio kitu yako, wewe unabonga tu.
Mi ubonga.
Kutoka time yenye tumeingia unabonga, yani ikuwe vile itakuwa.
Mi nabonga.
Ulifeelaje hiyo first game?
My first game ilikuwa, sijui nikwambiaje, nilikuwa na mixed feelings because mi husemaga na bahati I got to My first experience kwa KPL, I got to work with one of the best coaches here in our country ambaye ni Francis Kimanzi. Huo ndo coach nimeona ni head coach, anaweza trainisha makipa, anaweza trainisha defense, yani ni versatile. Yeye kila mahali yako. Coach Kim anaweza kuwa anatrainisha watu wake wa ndani huko, lakini anaangalia kitu mnadu ile side.
Hakuna nyoso.
Kama ni ujinga mnafanya, atashautia kipa trainer mara moja. Mara ya pili ye mwenyewe ndo anakuja.
Acha session alikuwa nayo.
Mara ya pili hata acha session alikuwa nayo, atapiga session itaisha, ataambia ni aje saa 8. Anasemaga mi sina kazi ingine, si kazi yangu ni ball. Mimi ukifanya kitu staki mzee, mi tutarudi na wewe hapa. Mimi sina kazi ingine ati nitatoka hapa niende sijui shamba ama niende wapi. Mimi niko na wewe hapa mpaka unipatie kitu nataka. Ukinipatia kitu nataka, najua umepata kitu unataka. Because ukiwa fit, kazi yangu inakuwa ni rahisi.
Rahisi tu.
Unaona? So I feel privileged to work na Kimanzi at a very young age, na nikidhani yeye ndo baadhi ya watu wamenijenga. Na game yangu ya kwanza KPL naweza kumbuka vizuri sana, ilikuwa Tusker versus Mathare.
Unaacha nikuulize, unajua kwa hii show tunasemaga wachezaji wengi wanasemaga makocha wetu si wapoa. Kocha anakupeaga game ya kukushikanisha ndo akuchuje. Ulikuwa una feel hivyo ama ulikuwa tu game kama uko ready?
Hapana. Kimanzi alini build for future. Kwa nini nasema hivi? Mi nikienda Tusker tulikuwa mimi, Abawa, Boni na Danko.
We.
Sawa. Sawa.
Hiyo ni goalkeeping proper.
Hapo ukiangalia kila mtu ni national team material.
Yeah, true.
Mimi mwenyewe nilikuwa under 20, nilikuwa under 20.
Wewe ndo kipa number 4.
Hapana. Kim, Coach Kim mimi nakwambia ni very funny. Kim alikuwa ametugawanya hivi. Alikuwa na feel mimi na work poa sana na Abawa. So akibeba Abawa anabeba nani? Farouk. Sawa. Akibeba Boni anabeba nani? Danko. Lakini at the same time ndo Duncan bahati mbaya ndo alikuwa ametoka Sofapaka na injury, so ndo Duncan alikuwa na recover. So Danko hakuwa kwa picture sana, alikuja kwa picture 2015 because ndo alikuwa na recover. But most of the time tulikuwa coach alikuwa akibeba mimi anabeba Abawa. Unaona? But nisikudanganye, naweza kuambia I got to learn a lot from those three senior goalkeepers because ama jamaa ni majamaa poa. Ama jamaa, alafu wachana siku hizi ati Phil anacheza, Farouk anasikia udu ama Papa anacheza. Wachana siku hizi unajua ilikuwa gaje? Wewe ukipewa tumia. Kocha akisema leo ni Phil, Papa mimi na wewe tuna support nani? Tumetulia. Sawa. Kocha akisema ni Farouk, haimati whether ni mdogo whether ni, au wenyewe watafanya nini? Watasupport. Sisemi ati sahi watu wasapotiani, but ukiangalia wale majamaa walikuwa wanajitambua in such a way that we ni wewe umepewa tu chance, we tumia chance yako, na mimi nikipewa na kama. Sijui kama unaelewa.
Ama yeye akipewa hata achilia tena.
Si ndio hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo ndio ilikuwa mentality.
Hiyo ndo mentality. Hiyo ndo mentality.
Na tizi hakuna sijui ni tizi yenye mtu anapiga, na ukiwa udu leo baba leo umekuwa unga ni nini? Una get? Yani wana support yani niliget kulearn kitu kutoka kwa majamaa na hadi mpaka wa leo hiyo inanisaidiaga sana because when the competition is too stiff, that is when the improvement is there. Unaona? Papa ukiwa unajisukuma, mimi najisukuma, Phil anajisukuma, kila mtu ana improve. Hautajua saa hiyo, lakini siku ile utakuja kucheza ama siku ile utakuja kutoka hapo utakuja kuona, kumbe Papa alikuwa anafanya na improve, kumbe ule Phil alikuwa anafanya na improve. Na vile tuko hapa kila mtu ana strong point yake.
True.
So mi goalkeeping yangu inakuwaga hivi. Hii najaribu kuwork on my weak points but na focus more on my strong points. Kila mtu angalia kipa yoyote ama mchezaji yoyote, kila mtu ana mapungufu yake. So usiangalie mapungufu, angalia mazuri yako na uconcentrate na hapo. Make sure what you have is seen, what you don't have is less seen. Sijui kama unaelewa. Hivyo ndo mtu wai. So tukirudi hapo nyuma venye ulikuwa unasema, game yangu ya kwanza ilikuwaga Tusker.
Na Mathare. Mzee, mimi ujanani nilikuwa na finya. Ujanani nilikuwa na finya mbaya sana. So by then tulikuwa tunacheza Tusker, tulikuwa tunacheza Gameru. So kama kawaida sisi anzi. Nani anaanza bao?
Wacha mimi nije bora.
Nipiga mi kazi yangu nini, si nitamuomisha tu hapo, tupige shooting, wakina Jesse wapige shooting hapo, mi nitoke niende relax kwa bench. Juu Abawa alikuwaga machine. Abawa hata ati unaweza kage mzima hata ajianguka chini sijui ati ameumia ama nini.
Tusker pia iko na ball irudi nyuma sana.
Bro, bro, mimi sijui, lakini football is a very funny game. Kama Tusker tu kubeba ligi 2014, 2015.
Ilikuwa na kila mtu.
Tusker nani haikuwa naye?
Ilikuwa na kila mtu yote sasa.
Tusker nani haikuwa naye? Hiyo 2014, 2015 kila department ulikuwa unaangalia. Yaani kocha angelala hivi akiamka hivi anasema leo papa unaanza. Na ana wasi.
Na team haichange, hakuna difference.
Mzee, kulikuwa na mzee.
Walikuwa na wasi.
Kuna story fulani nilipiga hii wiki. Sitasema ni nani, but alikuwa ananishow, Omanzo alikuwa na wadrill. Yaani akisema session ya asubuhi ni macross tu. Mi nikuje maybe mi as offensive. Hii example nilipewa Kamdu na Kago wakiwa kwa team. Kwa hiyo team pia niliwatch walikuwa fiti. Ati Kago akuja asubuhi apige nyoso, ati afike huko alete Omanzo anamcheki anasema tu sawa. Ati mnadhani tizi imeisha, anaweka dabu.
Yeah.
Utapiga hizo cross. Yaani game is ndo rahisi. Tizi ni
Mseia, wacha nikwambie, Coach Kim is a very funny character. Wacha nikwambie. Coach Kim anaweza kuangalia hivi, si wewe ndo unajifanya mdeadly. Haina noma. Atapisha huyu mwingine tizi mpaka utakuja uone mbona huyu chali ni kama tuko at the same, una get?
Prove.
Yani huu chali anataka kila mtu akae level.
Same.
Unaona? Na kila mtu akikaa level, hii ni kumaanisha kama tuko na same fitness. Game ilikuwa inaisha watu wako zile za ref, mbona umemaliza nini hiyo? Ngoja nikwambie. Tusker ndo nilikuja kujua ball ina step 1, step 2, step 3, step. Yaani unaona venye tunaanza ball kuna steps. Na wacha vile unajua ukienda kwa timu nyingi utakuta venye kocha anaanzisha sijui kocha na utafili utakimbia hapa papa utakimbia hapa hii nini mpaka we kipa inafaa uko unajua hizo step. Na si moja. Sawa? Si moja. Lazima uko unajua hizo step. So kipa wewe ndo una initiate. Kama ni step 1, akili yetu step 1, unajua step 1 kama si yani mastopa wawili, ule ni fullback, ule ni fullback, si huyu number 6, si ndio? 1, huyu number 6 anaweza kuja, anaweza kuwa na lift huu fullback right. So kama ni kulift fullback right ni kumaanisha fullback right atakanyaga ball, itaanza na stopper, fullback right atakanyaga juu, mtu anakuja kuchukua ball pale ni nani?
Anakanyaga juu.
Number 6.
Number 6.
Umeelewa?
So ni variations.
Ni variations. Kuna ile huyu ball itakuja ianze na huyu 6, huyu 6 atakuja katikati ya mastopa. Ule fullback atakanyaga, ule fullback atakanyaga. So tuna lift ma fullback wawili.
Mnarudi 3.
Si ndio, si 3, si bado defense iko balance. Unaona? Yaani hizo zote hizo.
I actually think that is why na is the only Kenyan coach mwenye ameishi kutufikisha na rank ya juu sana.
Yes.
I think yeye ndiye alitufikisha 68th kwa world.
Yes.
That is the, I think, actually hiyo ndo the last time niliwatchingi game ya Harambee pale Nyayo. After hapo nilikujaga nikakaa, nilirudi nimeanza kuwatch ball juzi kama 3 years ago. Ndo nimeanza kuwatch ball tena. Because wase walikuwa wanapewa hizo job walikuwa wananiudhi. Ulikuwa unaenda game unaona ai hapana. Ai hapana. Una complain na nothing changes, but I na agree na kenye unasema. Na ukinotice most of the players wale tumeleta hapa, ukiwauliza coach wao ule coach wanatambua na number one name inakujaga Kimanzi. Na kama si number one ako in between
Kimanzi.
Yeah, yes.
wale coaches wanatambua.
So Farouk, wewe ulishiba sembe.
Mimi nimeshiba sembe. Mimi nimeshiba sembe mti yangu, nimeshapiga warm up yangu hapo, nimekuja kwa bench mzee, mimi najiangalilia game. Dakika kama ya 15 imepigwa through pass nyuma ya defense. Defense nakumbuka ilikuwa Wahome walikuwa wamesimama na Situma.
Wahome na Situma, Wahome na Atudo, then hivyo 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 tu, Abudi fullback moja hivyo, defense tu ilikuwa hivyo. So nyuma yao mzee, ball imepigwa, si Abawa ametoka, ile kutoka striker wa Mathare, siwezi kumbuka alikuwa nani, akagusa hiyo ball, so ilikuwa inaenda kuingia, but so Abawa si unajua ametoka nje 18, akashika ball na mkono mzee.
Oh.
Tena ni kuanza kuambiwa amka uome mzee.
Straight. Ndo warm.
Bado umeshiba.
Ah, we hata huwezi warm, unaambia tu we stretch hapo because sasa isha happen.
Mzee Sunil naye, unajua Sunil akipigishwa, mbona kipa wako home? Mzee, amka twende. Mzee Sunil hapo ameniwashawasha dakika 2 nini, mzee nimeingia. Papa nimeingia, mwenyewe ameshika bola anaweka chini. Hey, nado
Ah, no, unajua potential yake ni mbaya.
Abich. Asa wacha nikwambie.
Wow.
Abich ni jirani yangu na Atudo zima. Kwa hiyo naangalia hivi, napiga hesabu, huyu akinifunga tukipatana bezi, huyu ni mdomo.
Mdomo.
Atakumada.
Ay, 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 ay. Yaani ushaiona Abich ni wale watu anajua anajua na ni ukweli anajua.
Anajua.
So mzee, nimeingia kwa goli, nimeenda nimepanga goli yangu hapo, afu unajua wewe ni kijana, wakina Osborne wananitolea sauti, we iko sawa, iko sawa ama tusonge? Wacha, iko sawa. Wahome, iko sawa, uko sure? Baba simama hivi, refari amepiga firimbi, alafu Abich alikuwa na tabia mbaya sana. Refari akipiga firimbi, Abich apigi hiyo ball, anajipatia kama 30 40 seconds hivi. Mzee alipiga, niliangalia hivi
Ikiingia.
kama Wahome amekuja mzee, amepura ball imetoka imeenda.
Ala, ala.
Ameclear. Mzee, watu wamepumua. Nini nini nini. Sasa first half mzima uzuri, kama kuna kitu Kim alikuwa anatusaidia nayo, Kim alikuwa anatrainishaga, anaweza trainisha tizi tunapiga kama 8 times 3, na kwa hiyo 8 times 3 hii timu moja anaanza iko less, iko na watu 10, ile ingine 11. So
Mnajua kucheza na man down. Iko fiti.
so ya pili, 8 ya pili wale wako less au wako 11, alafu 8 ya tatu mko same.
Same.
So watu walikuwa wamezoea hiyo situation. Alafu sasa kitu poa ile ilikuwa inanibamba ama ile kitu ilikuwa inakubamba mzee, sidhani kama kuna mchezaji atawahi tokea kama Mande. Osborne ni kiraka.
Ah, anyway.
Osborne mzee, ukimtaka namba 10, namba 2, namba 4, namba 5. So Osborne walikuwa wanacheza katikati, Osborne, Khalid Aucho na Usumba 10. Sawa. Juu nani? Jesse.
Enyewe vile hamkushinda.
Ilikuwa ni ngumu kuelewa.
Sasa Jesse yeye alikuwa finisher. Sawa.
Proper.
Jesse yani yeye ni mashini. Wewe unataka mabao, mimi nitatinga. Lakini sasa kulikuwa na kitu fani. Combination ya Alwanga na Ng'aa ungefikiria ni matwins. Yaani venye walikuwa wanacheza, venye walikuwa na relate inside and outside the pitch. Yaani ni kama ukikuta papa Phil ako wapi? Yaani unajua tu Phil ako hii area. Ama yani wanajuana hivyo.
Anajua.
So kitu ilikuja kafanyika first half tuli hold two game. Tuli hold game ikaisha 0-0. Second half coach akakuja aka make changes, akai adjust. Tulikuja, the funny thing, tulishinda tu. Tulishinda tu. Na si ati tena mashambulizi sana, sijui nilipiga sijui save sijui mbili ama tatu, unaona, but kulingana na system coach alikuwa anaweka na venye watu walikuwa na adapt. Alafu ilikuwa senior player papa, unaona, mimi sikudanganye, tell me one team Phil yenye imeshinda hii Kenya Premier League na wachezaji wadogo.
Sidhani kama hii.
Hakuna. Hakuna. Na haitawahi tokea. Sababu ya nini? Football is about experience. Na team inakuwa poa ukimix experience na youth.
Na youth.
True.
Unaona? Lazima kukuwe na command in all areas, kuanzia kwa keeping, defense, katikati na mbele. Unaona? Ukichanganya experience na youth ndo unakuja unapata kitu unataka. Experience, sorry, young boys are more of energetic.
But football ni situations.
True.
Kuna saa ni aje wazee tutulieni, kuna saa ni aje wazee tutafuteni. Unajua hizi situations zote hizi, unaona, lazima mkuwe mnaweza kudictate, lazima mkuwe mnaweza kuunderstand game. Kama hamu understand game, mtakuwa mnacheza tu mnaenjoy, mwisho wa siku imeishaje? 2-1, 2-0, unaona? And sorry to say this, but I feel we had not seen more of Sharks. Sharks walideserve kuendelea kucheza KPL because ukiangalia wachezaji wametoa, sidhani kama Kenya Premier League kuna timu haina mchezaji ajetoka Sharks. But because sijui kama ni financial ama ni nini, walibase sana kwa vijana na ikakuwa venye imekuwa. But football, if you mix na feel inakuwa much better.
Actually, speaking of what he's saying, I think me the best Sharks nimeona. Ile Sharks ilikuwa na Patila, Akenga, Softy, Ovela, Omore. Ilikuwa na mix hiyo kitu nasema. Hiyo ndo Sharks mi naweza sema best one yenye mi niliona.
Bro, mi nafikiria Sharks niliona ni ile Sharks ilipandisha si
Yenye ilipanda. Yenye
Bro, ilikuwa team proper.
But
Haifungi hiyo nakwambia.
walikuja, unajua ni one and the same thing, ni continuity imekuwa tu.
We. Yeah.
Walikuwa na team poa Sharks kuanzia chini, lakini sasa venye walikuja Premier League walitaka kushinda kitu, wakakuja sasa wakaongezea na, but Sharks all along. Alafu Sharks ilikuwaga hivi, wakicheza huko chini hawakuwa mostly wachezaji wengi walikuwa wanatoka Kariobangi, Huruma, yani in within.
Bro, I think pia Premier ilifanya tu wasee wakawa notice. Bro, wale watu walicheza nao wase NSL wanaweza kuambia ilikuwa team proper.
Walikuwa poa.
Wanakumada, wanakusuffocate.
Alafu papa at that time wakicheza pia hiyo NSL, nikidhani ndo Nick alikuwa anavai kuingia. Alafu Nick alikuwa pia na resources. Nick ni jamaa mpoa. Nick akiwa nayo kwa timu yake mtaenjoy.
Mtapata.
Wala sikudanganyi.
Na kila mtu anapata ama wale tu wenye wanacheza maziwa.
Nick akiwa nayo mtaenjoy. Watu walikuja, si alikuja Kasai na Bege, Kitawi, nani? Kwani umesahau?
Nakumbuka.
Na ungesikia salary watu walikuwa na nini? Ilifika mahali Sharks mtu anakula salary kama mtu wa Kogora. Si ni kweli?
Si ndio timu nakwambia ya Menga alikuwa coach.
Si ndio nakwambia?
Naijua. Hiyo timu ya Menga stima.
Ilikuwa timu poa.
Ilikuwa fiti sana.
So ukimix senior na mavijana, because vijana ni wa vibrant atakanya. Unajua Phil, sasa unaona mimi kwa defense, ukinichezesha ka kijana ako ndo nitakuwa nalemea sana. Wewe bank, wewe fanya, unaona? Because najua ukijana nikimsukuma second ball Phil anachukua, tunaanza. Unaona? So au vijana kuna venye unawahitaji bado kwa, unaona? So ukiblend na upate blend poa, mzee utakuwa na enjoy.
Iko sawa. So mbona ulitoka Tusker sasa wewe?
Utakuwa sawa.
Kutoka Tusker ilikuwa more of playing time. Na mimi waga sishai kusema hii.
Hello.
Hii nitakuwa nasema kila siku. At that time Tusker ilikuwa timu kubwa kuniliko. Unaelewa? Tusker feel ni watu walikuwa wanataka results. Unaona? Na sio ati kwamba singe give results. Unaona? But at that time pressure Tusker ilikuwa inanilemea because that was my first year in the Kenyan Premier League. Sikuwa nimepata hizi eka eka na nini na nini. Na ilivyofika 2015 I was the first keeper in the first round because tena bahati mbaya Danko alikuja tena akaumia. So nikakuwa forced ku step up kama first keeper.
First keeper.
Na ilinisaidia sana. Wale watu nilikuwa nao around, wakina Atudo, wakina Situma, Coach Lena, Coach Kim, walini accommodate vizuri na waka understand kwamba mi ni mdogo.
Ulikuwa na Batambuze pia kwa hiyo timu?
Batambuze amekuja baadaye.
Walikuja. Yeah.
So mimi nika opt venye 2015 nika opt kufanya nini? Kwenda Muhoroni first leg ilipoisha. Kwa sababu ya nini? Hiyo first leg ilipoisha walisign Musalia. I could not compete with Musalia. Musalia alikuwa na experience, yani unaona? So na mimi nini nilikuwa nataka kama kwa ball nataka nini?
Kucheza tu.
Continuity.
Yeah.
Unaona?
Continue.
So Adagala ninipatia chance. Nikienda Muhoroni I thought hii ndo mwisho wangu.
Papa mwaenda Muhoroni kweli? Papa, wachana sahi kumekuwa.
Unaenjoy.
Papa, wachana sahi Muhoroni kumekuwa. Muhoroni mzee ulikuwa unapita kwanza ni njia ya vumbi mzee, ukiangalia huku ni miwa, huku ni miwa, huku kampuni ya miwa inasiaga. Mzee.
Ulidhani walikuenjoy? Ati kuna ball huko.
Bush. Unajua bush? But we imagine kwa hiyo bush ndo ilirudi nikatengeneza jina yangu na nikapata ile experience nilikuwa nataka. Yaani hao ndo walinipatia wings to fly. Because wewe unakumbuka Gor Deadly ilikuwa mwaka gani?
Mimi najuanga tu either Olunga na Kagere.
Ilikuwa mwaka gani?
2014.
Gor, ngoja nikwambie, Gor walianza kubuild team, walianza kununua kina Ucho 2015, sawa?
2015,
So Gor Deadly ilikuwa 2016.
2016.
Sawa?
2016, 2017, ile
Ndo hao unbeaten wakaenda mpaka quarter final ya nini hiyo.
Hapo ndo Olunga akatoka.
Chama wakaproceed mpaka
After kushinda shinda ndo Olunga ametoka. Olunga ametoka kama tunaenda AFCON ambayo alitoka 2017 if I'm not wrong.
2017.
Yeah.
If I'm not wrong. So we imagine tukiwa Muhoroni ndo tulifunga hiyo Gor Super 8 hapa Nyayo 1-0. Referee anapiga final whistle kama anakimbia, wewe utangoja. Wajaluo
Watamaliza.
Referee anamaliza nyuma akimbia, ona. So kwenda Muhoroni nikidhani ndio ilikuwa start ya journey yangu. Nilipata kila kitu nilikuwa nataka because playing time, experience na nini. Alafu
Uliconsult mzee before your move? Ama ulimake na heart?
Wacha nikwambie. Niliambiwa leo na beshte yangu anaitwa Okato, ni assistant coach Homeboys. Ni jamaa tumegrow naye pamoja na nini.
Na alikuwa msee wa huko wa Luka pia.
Okatwa ni hata mimi siku hizi wananiita Journeyman, lakini ni ball, sawa.
Yeah, ni ball, yeah, ni ball.
Sawa. So pia alikuwa anaitwa Journeyman. Okatwa ni mtu alikuwa ananusaga do. Usicheke, serious. Okatwa ni mtu alikuwa ananusaga do. Design ya akatimu ni kadogo lakini wanatoa do. Unaona? So by then Adagala kulikuwa na grants za SuperSport. Sasa hakuna do kwa ball sana. Siku hiyo SuperSport walikuwa wanatoa do na nini na nini. So Adagala alikuwa kama we ni papa kwa team lazima
Nikuchotee.
So Odhisa akienda huko si alikuwa ameshachotewa ameonja onja do. Akanambia mzee, naona umetoka Tusker na kwa hii timu yetu ule kipa alikuwa Uwinya ametoka. Inakuwaje si nikupigie pasi? Timu gani Muhoroni? Nikamwambia sawa, haina noma. Akanitumia namba ya CEO. Ongea na huyo CEO, nishaongea naye nimemaliza. Mzee nilikaa na namba ya CEO siku kama tatu. Nafikiria Muhoroni. Hey, Muhoroni.
Hiyo si ile saa waligomanga sijui break ya wachezaji wengine ilikuwa hapa Nyayo.
Sasa hiyo ni mwisho mwisho, hiyo ni mwisho mwisho, hiyo sasa ndio tunataka kutoka. Hiyo ilikuwa 2016 mwisho mwisho ndo watu nilikuwa kwa hiyo group.
Ah, ulikuwa kwa hiyo group.
Sasa nikakaa na namba ya CEO, CEO akakuja akanitafuta, ni aje Farouk, ni hivi na hivi, hata kesho nakuja Federation, we wacha atakuja tutaongea. Federation ilikuwa hapa Brookside, KPL, si Federation KPL, au ndo walikuwa na run league. So akakuja tukaenda tukaongea tukasikilizana. Kusikilizana, akanipea fare na akanipea namba ya coach Baraza. Ukifika tu ukishakunja ile ukienda tu unawauliza iko wapi ile kona kukunja uingie Muhoroni. Ukikunja tu hivi uanze kuona mimi wapigia coach. Nilipanda gari hapa tao, ilikuwa saa kama 6 jioni. Kama kitu saa 5 nilikuwa naingia Muhoroni, nikapigia coach mzee. Coach akatuma TM, TM akaningoja tu hapo. Kweli nilishukishiwa tu kambi yao iko kwa barabara, nashuka hivi naingia kwa kamp.
Hata imeandikwa.
Mzee niingia hivi papa, mattress zimetandikwa chini. TM anacheka, papa usicheke. Mattress zimetandikwa chini. TM amenipigana. Unajua watu wako camp lakini room yako iko hapa, lakini kwa leo wacha tu tulale na wewe kwa hii mattress.
Ukajua we.
Unajua papa anaona ni kama comedy. Papa mimi nikaambia TM sawa, haina noma.
Because sisi wote tusidanganyane, tumepitia kwa hii life.
True.
Hakuna mtu ametoka mali ati football, mtu ametoka Karen sijui nini, unaona? Afu life ya kutafuta hujui mali itakupeleka. Nikamwambia timu haina issue. Tukadozi. Kesho yake tukaamka. Katikati ya miwa wanaleta chai, sausage na mayai. Kuna kitu hapa. Kweli. Se huko interior venye imefika, lakini mzee, we imagine breakfast umepiga chai, mayai, sausage, mkate. Saa 4 wameleta chai na makeki na juice. Saa 7 lunch, saa 10 tena chai na nashindwa kwani huyu jamaa, unaona? Hapo hata sijaona Adagala, hata sijui Adagala ni nani. Tukaenda tizi jioni yake, tukapiga tizi. Hata hatukwenda tizi siku hiyo, ilikuwa game. The next day ilikuwa game. So nikaenda tu nikavaa kama second keeper. Kuvaa kama second keeper, tukacheza hiyo game tukashinda. So next game tulikuwa tunarudi hapa City kucheza na City Stars Ruaraka hapa ground ya Tusker. So Adagala anani avoid ile, unajua huyu sasa huyu atatusaidia kweli. Si unajua ile bado yuko sure.
Bado yuko sure.
Alafu si unajua tu Adagala ni mwanasiasa lazima. Nikaenda kama Wednesday nikamkuta, nikamwambia ni aje, mimi naenda Nairobi lakini mzee huko nimeacha, sikuwa nimelipa nyumba, sikuwa nimeset vitu zangu, tunafanyaje? Akanambia bana, timu haina pesa, wewe shika hii 20,000 kwanza, we tutaangalia, we tutaongea. Nikamwambia sawa, haina shida. Simia alivyonipokea nikaona huyu jamaa ni kama ako na doubt na mimi. Sawa. Tumekuja hapa, nilimpigia ngoma game ya City Stars. Nimepiga game vizuri, game ya City Stars imeisha 2-1 na City Stars walifunga na pena, hata hiyo pena yenyewe nilikuwa naokoa ni grao tu na nini. After game sikumfuata, alituma tuma bouncer wake, iteni huyo kijana. Iteni huyo kijana. Nimeenda hapo wamefungua boot, mzee nimeshukishiwa kilo 20 ya sukari, 20 kg ya sukari. Mzee ameingia kwa M-Pesa, tititi mzee, angalia nimekutumia kitu, ukikwama utaniambia. Amenipiga na 35,000. No, Wednesday alikuwa amenipatia 20,000.
20, yeah.
We enda. Enda angalia watu wako alafu utaku.
Hapa kuna mtu.
Hapa sana najiambia hivyo.
Hapa kuna mtu.
Hapa kuna mtu hapa.
Nikaita nduthi mzee, nikaenda nikaingia, si tulikuwa Ruaraka, nikaingia zima nini, nikasort madha nini. Nikaambia madhe nimeenda huku Muhoroni huku ndoni. Huyu jamaa nilikuwa nikimpigia simu yangu.
Anashika.
Ai, mbio sana. Mbio sana. Alafu ni jamaa muungwana. Kama anakutambua ni jamaa muungwana. Ni aje dosi sina fare. Ama akiona uje kuja Monday, watu wametrain uje kuja Tuesday asubuhi uje kuja na kupigia ni nini? Mimi sina fare, sasa nitakuja nikitembea. Sawa, na nikuone hapa kesho asubuhi. Anatuma, yani tulikuwa tunaishi poa na yeye. Ni jamaa poa, ni venye tu pia sukari yake ikipanda.
Hasira mingi.
But wacha nikwambie, Muhoroni, if I was to be asked, Muhoroni kwa hii boli ya Kenya wako na chairman ambaye akiwa na doa anaangalia wachezaji. Ni one of the teams za watu individual nimechezea, nimeenjoy. Nimechezea watu kadhaa individual, lakini ni timu ambayo nimechezea mtu individual, unaona? But nimeenjoy sababu ya treatment yake, sababu ya understanding yake. Na muombeaga Mwenyezi Mungu amweke.
Tupigie hiyo story ya watu kushika break Nyayo kwa ofisi ya federation.
Ilikuwa hivi. Hiyo story ilikuwa
Akina Ochomo.
Hiyo story ilikuwa hivi. That week mimi nilikuwa mgonjwa, sawa? Alafu kwanza kitu ilikuwa inafanyika siku hiyo ilikuwaga ni top 8, mlikuwaga mnalipiwa ndege. So kulikuwaga na option mbili. Adagala alikuwa anatuambia gani ni aje, hakuna haja niwapandishe ndege Kisumu muende mpaka Nairobi, kwa mfuko hamna kitu. Si ina make sense?
A lot of sense.
Acha tukodi gari hapa muende, lakini mmeshi, si ndio? Kwa hiyo anachukua matatu, tukifika kwa camp juu tulikuwa tunakaa Rongai, baba uko na 20 20 yako.
That's a good man. That is a good That's a good man.
Yeah. Hiyo ni hesabu poa.
That is a good man.
Unaona?
Ndio kwa maana walifunga goal.
Si ati Mapii sijui nini. We si tunachukua gari hapa mzee, si tunaenda, tukifika watu wamefika, ukilala ukiamka kunywa chai, baba TM anakuja na basha sha sha sha, kila mtu mbao mbao.
Shika shika.
Na hapo bado mkishinda, kuna ilikuwa ngapi, 8-8 sijui ama 5-5, siwezi kumbuka vizuri because it's a while. So tukapiga hiyo mpaka tukakuja tukashinda nini, tukakuja tukashinda hiyo top 8.
Top eight.
After kushinda top 8, nikidhani Adagala do ilianza kupotea kidogo juu SuperSport walitoka lini?
Nikakiingia kichange change hiyo teams ziko
Ilikuwa 20
Nadhani ni hiyo 2018, I think.
Ni 2018 ndio Super Ah, ah.
Around 2018.
Nikiwa Bandari SuperSport walikuwa nikiwa Bandari, so walitoka 20 walitoka 2018.
Nadhani ndo season yao ya mwisho.
But vitu za SuperSport kidogo nikidhani zilianza kuyumba kitu hapo 20, yani walionyesha dalili ya kutoka hapo 20 something because hawako wanapata faida poa. So pia nikidhani hata SuperSport haikuwa the main thing. Adagala kuna vile alikuwa, sijui alikuwa amesumbuana na watu wa Muhoroni Sugar, na Muhoroni Sugar ndio ilikuwa main sponsor ya
Sponsor.
team.
Walikuwa na sponsor team in which way? Walikuwa wanapatia Adagala contract, Adagala anaandika watu kama ni wakufyeka kampuni na nini, ana deliver maji ndio at least anapata dondo, ana support team. Na pia wale majamaa kuna venye walikuwa wanachezaga, unajua. So venye Adagala iliyumba, so ikakuja ikatokea kuna do watu walikuwa wanadai. But by that time nilikuwa msick, nilikuwa kwa nyumba hapa Nairobi. Adagala akanipigia, "Farouk, ni nini? Unaona hawa vijana ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi." Nikapigia Ocho simu, Ochola. Ochola akaniambia, "Huyu jamaa kuna do tunataka tupatii mshahara sijui nini na nini na nini." Lakini kwa hiyo group unajua watu wana reactigi different.
Yeah, true.
Ochomo is a very good guy. Ochomo is a very good guy. Lakini akiwa na hasira anaweza react in such a way that baadaye atakuja kwambia, "Ah, mzae, unajua."
Of course. Regret.
So nikidhani ilikuwa situation walipanic na wakajibizana. So Adagala ni mafia. Adagala mzee, hiyo area huwezi mwambia kitu.
True.
Kwa hiyo Adagala akatuma watu wake wawili watatu, wakagusagusa vijana vijana, wakapanda.
Ndio.
Kuna basi moja ilikuwa inaitwa Kawere.
Kawere.
Hiyo ndio ilikuwa basi yetu.
Hey, ah.
So vijana wakapanda Kawere, wakakuja direct mpaka KPL, haikuwa kwa Fede, walikuja mpaka kwa KPL hapa Brookside, hapo ndo wakakuja kucomplain because by that time si federation ilikuwa na run league, ni KPL ilikuwa na run league.
Na walikuwa KPL. KPL.
So kutoka hapo ndo watu sasa, hiyo ndo ilianza crisis ya Muhoroni, ndo watu wakaanza kuona kila mtu aende mali different, but watu waliguswa guswa.
Muhoroni. Magoma.
Watu waliguswa guswa because pia ukiangalia, unajua pia ana protect nini yake, kuna benefits of course anapata kutoka kwa hii ball, kuna vitu anapata, kuna grants anapata kutoka kwa serikali. Ukiangalia team inakuwaga Muhoroni Youth Group, kitu kama hiyo, kama unaget. So pia yeye ni businessman, kuna vile pia yeye hawezi taka kwake iharibike kwako yeah. So ni win-win, like watu waliguswa guswa, Watu waliguswa guswa mbaya.
Jamaa lakini ni msee mmoja mdangerous. Huko kwake huwezi mleta hizo jokes. Watu wanachapuagwa huko.
Hakuna kitu tutafanya.
Utadu wewe ujaenda papa wewe umeenda Muhoroni kweli?
Tatu.
Hapana.
Wewe hakuna kitu unaweza fanya huyo msee huko kwake.
Inafaa utembee Muhoroni. Unajua Muhoroni, unajua ni kama wapi? Muhoroni mali yeye, yani territory yake. Muhoroni ni barabara ikitoka hivi straight, ikikuja ikikunja hivi kona, ikienda kutokea pale kwa mastima ndo uende pale Chemo, Muhoroni imeisha. Kwa hiyo nika territory yani nakaona nika territory, anajua kaka territory kako hivi, ni hapa, ni hii area.
Wala. Wa.
Unaona vile unajua sitting room yako, hata ukiamka usiku ati unaenda loo, unajua hata kama umefunga macho unajua nitakula hivi nikule, anajua Muhoroni hivi. So but initially mi naweza sema Adagala ni jamaa mpoa.
Hey.
Kama mnaiva, kama mnaelewana, ni jamaa mpoa sana and he never forgets.
Papa, kama mimi for example leo nikasema naacha ball, nataka kuanza coaching career yangu, for example, na niknock kwa mlango wake nimwambie, "Ni aje mzae, naomba nianzie career yangu hapa," atanipatia chance.
Serious?
Wallahi tena.
Oh.
So long as uliishi naye poa and you never forget. And kwa life, mali yoyote, never burn bridges, never burn bridges. You never know tomorrow, because mi nimeona hii football, hata nyinyi hapa, mi nimekuwa nikifuatilia sana hii show, mmehost one of the biggest players tumekuwa nao, ama watu walifanyaga vizuri sana kwa hii ball yetu, unaona? Na sahii wengi wao wamefanya transition kwa career tofauti, unaona? So kama hukuishi na watu vibaya, because God anatoa riziki kupitia watu. Hakuna siku God atakuja kupatie papa shika. God anatumia feel ndo upate.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu tunaishi nao ndo watu watatufungulia njia ama ndo watu watatufungia njia. So ukiishi na watu poa, na wewe mambo yako inakuwa poa.
Farouk, mi juu ya time nataka utupatie kidogo experience ya KPL, juu umecheza KPL for so long. Na labda ucompare na hizi ligi zingine umecheza East Africa, like na Ethiopian na TZ. Na understand pia ulicheza huko. Ulicheza timu gani TZ kwani?
Nimecheza timu tatu TZ. Nimecheza Yanga, nimecheza KMC.
Umecheza Yanga?
Eh, Yanga hata ndo nimekaa sana nilidhani. Yanga nimekaa season 2, KMC nikakaa season 1 na Mtibwa season 1. So because of the seasons venye wameziarrange, so nilikaa TZ miaka 5.
So hebu walk us through, tusikie vile wana manage team zao huko na zetu hapa na labda ya Ethiopia kiasi. Tupate kujua kwa nini ligi ya TZ sahii inasonga na yetu ni kaa tumestagnate kwa kiwango fulani. Si kusema ati hatu grow, tunaweza kuwa tunapiga baby steps au labda wamerukaruka kiasi.
Mi naweza sema the difference is in structure. Structure ndo kila kitu. Once ukiset structure zako right, kila kitu inaenda poa. I will give you an example. FC na Gor, sio ndo dabi yetu?
Yeah, big.
Alafu Yanga na Simba, sio ndo dabi ya TZ?
Dabi ya TZ.
What I'm proud of, ama what I feel proud of FC and Gor Mahia, is that anytime a derby is being played, you'll get that both teams have 90% of their players or 85% their local players. Kweli ama ni uongo?
Kweli, Kweli.
Kweli.
But Simba na Yanga, anytime the derby is being played, 80 or 70% of the players playing for both teams are foreigners.
Foreigners.
Umeona? So saying that, kuna kitu ina miss hapa kwetu, because kama sisi tunatumia wachezaji wetu kwa hii dabi yetu, kumaanisha tuna wachezaji wazuri, si ndio?
True. True.
Wale utakuta wachezaji kama wasaba ama wanane ni maforeign, sawa? But unakuta hii team ama ligi yao inasonga. One, kwa nini wanatushinda in terms of league promotion, yani advertisements na nini, marketing? Wanatushinda in terms of payment. Takupatia example kidogo sana, a very simple example. When you invest good, utapata results. A good example ni CHAN, si kweli?
Yeah, kweli.
Very good example ni CHAN. Mi nakwambia ukweli, sitakudanganya. Ukiekelea do utapata results. Do iliwekwa CHAN, results haikuonekana, si ndio?
Zilikam. Zilikam. Actually, we are the last team kufunga, tulikuwa the last team kufunga
Morocco.
Bro, mlikuwa mnacheza ni kama mko ready kudedi.
Unajua
Si football hata. Mlikuwa ready kudedi.
Unajua papa, bola haikuwa inachezewa ndani ya grao. Boli ilikuwa inachezwa na wachezaji wote wale wako kwa papa. Mimi Bayo angepiga blunder hapo, ama hata si blunder, kuna kitu naona inafanyika baba hapo na hapo, sijui kama una get.
Hakuna unamsaidia,
Because tuko hivi, ni togetherness, una get?
Manze.
So mali umeekelea, mali wameinvest, baba, unajua, wacha nikuulize.
90 minutes hizo, hiyo ni 1 hour 30 minutes.
1 hour 30 minutes.
Wapi utatengeza mita? Wewe niambie, sawa.
Hakuna, hakuna. Hiyo si biashara normal.
Hata prezo mwenyewe.
Hiyo si biashara normal.
Hata prezo mwenyewe 1 hour 30 minutes hawezi tengeneza mita.
True.
Mnabeba flag, mmeambiwa ni aje jamaa, ndo hii ganji. Na si ati pararira papa, ilikuwa unashinda leo usiku, kesho asubuhi ukitoka breakfast unaingia kwa room ya pili unachukua mzigo umeenda. Unaona? So turudi kwa topic ile
Hey.
Ni sawa, ziko
tulikuwa.
Hapo, Wow.
interconnected.
So mi na feel ama jamaa, hata ukiangalia wage bill ya ligi ya TZ na uangalie wage bill ya ligi ya Kenya, is a whole different level. Unaona, TZ unaweza kuta mchezaji analipwa mita ya Kenya Per month.
Per month. Salary.
Foreigner analipwa mita per month. Alafu wacha nikwambie, ukiona foreigner analipwa kama mita ama so nane, sio fala. Kubali ni mtu anajua, si kweli? Because au wanasign maforeigner quality in such a way that pia wanajua tutahitaji ama foreigner in international matches. And what you can see is that Yanga recently, ama Yanga since sijui miaka ngapi nyuma, tano sita, they've been doing good internationally. Simba same.
Yeah, they make the knockout every year.
Unaona? Pia Azam same. Wana nini, although hawajafika hapo kwa Simba na Yanga, but wana, unaona?
They're trying.
Nao sahii wana timu ngapi zina represent? Nne, si kweli?
Yes.
Lakini in terms of facilities ndo sahii wana grow. Kivipi? TZ wana uwanja, wamekuwa na uwanja nyingi sana, lakini ni uwanja mbaya. Sahii ndo wanatengeneza viwanja modern nzuri nzuri, sawa. But before mi nikiwa huko viwanja zilikuwa most, but unakuta kiwanja so hayuko sawa, but sahii ndo wanatengeneza. Sisi all along tumekuwa na grau poa poa, but sisi hatujaweka do enough kwa hii ligi yetu.
Ligi yetu.
Unaona, sisi hatujaweka do enough kwa hii ligi yetu, sikudanganyi. Sahii zile timu zinalipa poa in Kenyan Premier League, you can count.
Kampuni, Kampuni tu.
You can count. Mi nakwambia hata si kampuni, sahii you can count, because kama unasema ni kampuni, I feel hii mwaka na last season ndo Tusker wameanza kuwekelea do kutoka ile enzi 2014, 2015, sijui 2016. Hii mwaka ndo Tusker, hii mwaka ama last year ndo Tusker wanaanza kuwekelea do tena. Si ni kweli? Wewe uliona foreigner, maforeigner, Tusker imesign maforeigner kadhaa lini?
Hii window.
So, unaona, last window ile wakileta, si ndio? Mzungu akikamsi walikuja ule Mganda, sijui nani nani nani, unaona?
Lakini hiyo zilikuwa tu kuweka kiraka.
Ilikuwa kuweka kiraka, lakini unaona kuna progress, because ukiona huu foreigner anakuja, of course ni quality foreigner, unaona?
Ni ngumu kuleta foreigner mbaya.
Alafu tena kitu ingine ni kumaanisha hakuna foreigner atakuja hataki pesa. Ni kumaanisha huu foreigner anataka nini? Atachukua ganji. The whom more is given, Sasa unaona, so ukiangalia sisi tu hapo ndo tunakosea, because let me tell you one thing, Ethiopia kuna wage bill kwamba mchezaji hawezi lipwa zaidi ya hii do.
More is expected.
Hiyo iko.
Hata kama foreigner.
Clause.
Eh?
Okay.
Kuna hiyo clause kwa federation, lakini watu wanalipwa more than hiyo.
Huku chini.
So kwa federation kuna contract yako, Phil ama papa, we contract yako imewekwa huwa analipoga so mbili, so nini, unaona? Lakini club nayo inajuaga venye inaku Juu hawezi kuwekea do mingi kwa hiyo account kwa sababu kuna kuwaga na auditing.
Ina control.
Yani wanaweza kuja leo, wameingia federation inaweza kuja leo ina sina account zenyu, imeingia kwa account yako papa, imeangalia, iko sawa, imeangalia, unaona? So kuna venye wana manage, but we believe me you, kuna mchezaji analipwa so nane, kuna mchezaji analipwa so una get? That is why unaona pia hao boli yao imekuwa haijakuwa ikifanya vibaya for the past, unaona? Though SuperSport walitoka, but wamekuwa na nini poa. So ukiinvest kwa hii kitu itarudisha tu, itarudi. Ngoja nikuulize, ile Gor wakifikaga quarter finals, unakumbuka wage bill yao venye ilikuwa?
Kagere, Tuyisenge, Olunga, sijui Nzigimana, sijui nani, Sibomana.
Sibomana.
Yani ulikuwa unaona Gor walikuwa nakufunga ujaenda grao. Bado
Unajua tu utafungwa. Tofauti yako na kufungwa ni time.
Ulikuwa unasikiliaga tu hizi ngoma zao tiki tiki hapa unajua. Aya, wachana hiyo. Wewe ulionaga ilikuwa 2012 2013. Ulionaga FC akina Masika wakina Alan Wanga sijui na nini?
Alikuwa hapa juzi akituambia.
We bila kuambia
We.
Win 25K.
mnaenda we
Huwezi win hiyo game.
unaomi side.
Ni ngumu msee lose hiyo game.
Utashindaje ile game?
Mimi nakwambia unaomi side, alafu siku hizo kulikuwa na ile liniment. Unaomi side Masika, Wanga sijui na nani wameingiza shot huko, alafu mpaka liniment.
Wanalini wana
Yaani unaona ila nakwambia mzee,
kabla warm up kila mtu uko massage table.
kabla mzee wakitoka mzee unaangalia hivi mzee, jezi Mumias imewashika vizuri, unaangalia hivi
Hapa kuna kitu.
Hapa tumededi.
Hapa kuna kitu.
we
Hapa tumededi.
Matasi siku hiyo yani akona ile power natural, anatandika venye Wanga anakuja kipiga counter venye Wanga anakuja anasema Were apate ile yake ile ya kudanganya, anaenda huko amerudi huko, mafano wamesimama huko, mtatoa.
Chwe.
Mimi nakwambia yani ulikuwa unaangalia hivi, hata ulikuwa unaenda ukienda kuangalia dabi hivi unasema boli ya Kenya unataka kunini? Kuna mchezaji Gor nakumbuka alikuwa anaitwa Blackberry, alikuwa mbele, alafu kuna offensive mmoja alikuwa Mkamerun, alikuwa anaitwa Baldin Ngwa.
Baldin Ngwa. Tulicheza na wewe na yeye, si ndio pale Zite?
Baldin Ngwa baba anawachukua wawili, anapiga mbele, mnakuja
Alikuwa na nguvu. We. Jamaa alikuwa na nguvu vibaya. But you see, federation lazima isupport wachezaji. Unajua kwa nini? Unajua kitu funny na huyo Ngwa? Alionipigia story. Huyo chali kama uli notice age yake hata iko ina increase. Unajua kwa nini?
Federation yake ilikuwa inakata.
Ina support, anatuma tu huko, wanamtengenezea passport mpya.
Inakatwa.
Na details ametuma. Kumaanisha federation ina support hizo stuff.
Ni kweli, ni kweli.
Unaelewa? So huo mzee anakaa kwa 25 kama 3 years.
Si kulikuwa na hiyo story nani Farouk Miya akienda kutoka Uganda direct, ilikuwa Belgium ama wapi? Ai, tunasema 19 gani?
19 is
Bro, niko na swali manze. Wewe umeplay kwa KPL, obviously kwa experience. Ni nini wanatumianga ku make selection ya national team? What is the difference? Because hata tusiingie kwa do, but it's just a different level from kenye mi nimeona. Hata mentality. Saa ingine unaona player kwa national team na kwa club is not the same guy. Level inaenda juu.
Wacha nikwambie papa. Watu wengi sana huangalia national team in a very different perspective, especially hapa Kenya ama Afrika. Kuna kitu inaitwa philosophy na kuna kitu inaitwa continuity. Sawa? Let me give you a good example. England, nani amemaliza best keeper?
Sahi.
Nani amemaliza best keeper?
England alikuwa Raya.
Sasa national team ako wapi?
Hajacheza hata.
Kiti. Lakini ule jamaa ana sprint. Jana uliona jana vile alitoa ball kwa mbali.
Oh, no, no, no. Wacha Farouk anajaribu kusema kitu hapa.
Ngoja,
Iko sawa.
Anajaribu kusema kitu hapa. Hebu ingie.
sijui kama unaelewa.
Raya unasema natuma tu hivi.
Wazi.
Unaelewa? Na sidhani kama Simeone kuna kitu ameshinda last season. I don't think so.
No.
I don't think so.
Pale tulichapa na sosi hata sielewi.
Yeah. What I mean ni coach ndo ako responsible na kuchagua national team. Coach ndo anajua anataka kuchezaje na anataka kufanyaje. Unaona? Afu national team si kama club. National team is a long term, nikwambiaje, project.
Project, okay.
Unaona? Coach ndo anajua mimi nikiita Phil nitamtumia wapi na nitamtumia aje. Coach ndo anajua nikiita Papa nitamtumia wapi na nitamtumia aje. Me, I'd give an example. After tumekataa kucheza ile CECAFA, ile tukitaka kuprepare for CHAN, so many media houses and nani watu Kenyans wali criticize, walitu criticize na waka criticize coach.
Ile ya TZ.
And They criticized in a very positive way because they were concerned. Kenya national team is not my team, is not your team, is not, is our team. Unaona? And everybody anataka mazuri kwa hii team.
Kwa hiyo team.
Unaget? Mtu anataka kufeel proud. Papa, there is no proud moment kama ile mi nasimamaga hivi national anthem inapigwa. Mimi nimesimama naimba national anthem, nimevaa jezi ya national team. That is the proudest moment nimewahi kuwa nayo kwa career yangu. Because najua hata ule mtu yako pale chini ana aspire siku moja kuje kupigiwa hii national anthem kama mimi.
Kama wewe.
So mimi kitu naweza sema, siwezi ongelea sana national team, but naweza sema responsibility ni ya coach. Akishinda tunajua gani ya Wakenya, na akifungwa ako na maswali za kujibu. So yeye ndo anajua who he will call, how he will use him, and what is the plan. Unaget? And if we believe the difference with us Africans na Europe, Europeans hata ukiangalia kunaga coach kwa Europe, kuna kuwaga na manager.
Managers.
Any question na nini ataulizwa yeye, like, concerning performance za team, lakini yeye ndo ako responsible na kila kitu. So coach ndo anajua atatumia nani wapi, atafanya vipi na atafanya vipi. Hii story sijui za nani ya kuitwa. So, si hata mi si sometimes nakosaga kuitwa. You can never question coach. Coach knows. Papa labda coach we amekuwa akikuona papa, anajua papa what he can give. Si wache ni try feel nione, because tuna build what is our main aim. Our main aim is AFCON. So coach ndio anajua mimi plan yangu ni gani, plan yangu ni gani. So me as a player, I believe in him. We believe in coach. He knows what he's doing.
Tosha.
Sasa ilikuwa tu walk through kwa ile dressing room ya Chan. Hapo mali walikuwa napatana na do ovyo ovyo. Unaweza gooks tu hivi uko tendo. When was the last time hiyo ilikuwa penia papa?
Bro, hii story ya do nani alileta?
History ya do, History ya do ilikuwa hivi.
Na ili happen aje?
History ya do kwa tukienda kwa hiyo team ambayo ilicheza CHAN, tulikuwa mimi, Masudi na Abudi ndio ambao tulikuwa AFCON ya 2018 2019. So tukauliza Presida Hussein, a very humble guy, a very good guy. Tukamuuliza Presida, hii CHAN tunaenda kucheza ni the same capacity na nini na AFCON, what do you have in mind for us? Unaona? Akatuambia, vijana wangu mi siwezi watupa. Vijana wangu, we are going to sit down, come up with good allowances. We know how we can motivate you into at least, because we want to go as far as possible. Kweli they went, they sat down, they gave out the proposal. Then what happened, one day tulikuwa tunatrain Kasarani. So tukaona watu, unaona ukiwa kwa hii annex ya juu, ukiangalia pale chini kama kuna kitu inafanyika, unajua annex, kuna annex ya juu, kuna ya chini, alafu sa main. So venye tulikuwa tuna train, naona watu wamekuja, watu wengi wanakaa juu. Kocha akasema, hebu ambia hao watu kwanza wangoje nimalize session yangu, alafu
Ngoja. Unaweza kaa.
kocha akaambia, mwenye nchi huyu. Kocha akaambia, ni aje, huyu ni mwenye
Mwenye nchi.
Buda akakuja, namna gani vijana, mko poa? Tuko poa. Akakuja akasalimia watu, akasalimia watu. A very funny guy.
Huo msee mmoja tu.
Our president is a very funny guy. After kuongea, ametoa speech zote, amesalimia watu, ashajua huu ni Phil, huu ni Papa, huu ni Farouk. Akalia sasa, all the officials, give me time with my players.
Akawachuja.
Akatoa official wote. Unaona venye tumekaa hivi, President akakaa hapo chini, hapo chini, akaomba. Ni jamaa na believe God sana president wetu. Kweli.
Si manipulation hiyo.
Ruto ni mtu ambaye ana believe God sana, sikudanganyi, sikudanganyi.
Eh?
Wewe president kuja kwa show ukae hapa bana. Wacha tuongee, tuko na vitu inafaa tuelezane bana.
Serious. Ruto alikuja kakaa mbele kwanza kabla kitu yoyote, akaomba, basi akaongea, akatuambia kitu ako nayo na plan na sisi na nini na nini na nini.
Aya, alipomaliza, "Mna swali?" Nikainua mkono. President, unajua tulikuwa tumeingia tu hii camp, lakini venye tuko huku mambo si unajua ni opportunity imepatikana, mzee.
And how many times uko na chance ya kuongelesha msee 1v1, hakuna wasee.
Unaona, Akapiga Farouk, lakini wewe
Akakuita Farouk.
Sisi nilikuwa nishampiga na ile PR ya Kibet, kwa hiyo kwa akili
Ah, nakumbuka hiyo, nakumbuka hiyo.
Kwa akili yake anajua, yani hata sasa nikipatana naye anajua mimi ni nani, because anakumbuka. So unajua pia mtu anakukumbukaga na labda scene fulani
Impression yenye pia umemake,
First impression.
Akapiga, "Na hii mnaonaje? Eh? Hii mnaonaje? Ah, hiyo ndo ngapi? Hiyo ndo akapiga, "Si milioni 5 itawasaidia mjipange pange kabla." Mzee, milioni 5. Kidogo kidogo baadaye Mvurya ataenda kuleta, tutapata pesa. Mzee, kama jokes. Sisi tumemaliza tizi, tumeenda camp, tumekula lunch, watu wameingia wamelala. Jioni tukikuja supper, ganji imefika, mzee.
Hizo miti 5.
Mita 5.
Mita 5 imefika, mzee, watu wamegawana wamegawana basi. So a day to, kuna proposal ambayo federation walikuwa wameandikia ministry, kuna venye do walikuwa wanataka itoke kama sijui figures, lakini kuna allowance walikuwa wamepropose kama draw hii do, win hii do na nini na nini. So president akakam, si games zinaanza kesho, president akakam leo asubuhi, so tizi ya mwisho ni leo jioni. President amekam akapiga, "Jamaa, mkinipanga na mi nitawapanga, sawa? Nataka tuelewane na tusikizane. Draw ni 500,000.
Eh?
Draw ni 500,000, win ni milioni 1." So venye alisema tulikuwa excited, lakini hatukuichukulia na uzito because Africa mpaka uone papa imemfanyikia ndo ujue, hey, kumbe inafanyika. So that same hiyo day tukaenda tukatrain. The first game ilikuwa Congo. The first game ilikuwa Congo. Game ya Congo watu tukajipsych nini na nini na nini, pressure mzee, tunakutwa tunakutwa kidogo, Austin akatufungia mzee, watu si walislide, watu si walislide,
Unaweka
watu walislide. Game ikaisha 1-0. Tukaenda changing room, nani minister akakuja. Siku hiyo prezo alikuja, sikumbuki kama alikuja. Kwa hiyo tukanini, tukakaa. So the next morning si ni breakfast, then baadaye tupige recovery, then watu watulie. Tukiwa hiyo breakfast tumekaa kwa hiyo meza. Ai, naona, na huyu amevaa suti, huyu ni nani? But sasa si unajua ni hoteli, ni hoteli, hata huwezi jua nani ndio nani. Tunapiga breakfast, prezo ndio tena watu ameingia. Hey, namna gani? Hey, good morning boys, good morning. Hiyo hiyo chakula mmeserve ile yenye iko pale, hiyo imebaki hiyo kidogo kidogo.
Sawa.
Amekuja ameserve, amekaa hapo chini, amegusagusa, ni mmemaliza? Haya, tupatane meeting room. Tumeenda meeting room. I'm so proud of you kweli. Alisimama na sisi aka nini nini nini. Baada ya speech yote, jamaa, room 224, 224, endeni mchukue do yenu. Unajua inaitwagaje hii kitu ya kusukuma ukiingia kwa hoteli? Ukiingia kwa hoteli sikuna hii kitu wanaekaga baba,
Mzigo hii.
Imesukuma ganji.
Baba, unaenda unakuta ma-CID mzee wamepiga masuti hapo, wamesimama tu kwa mlango. Ehe, unaingia unaangalia, Farouk Shikalo sign hapa, ndo inatolewa kwa nini ya CBK. Because nilihesabu tu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, hiyo ni mita ya shika hiyo papa. Hiyo ilikuwa exciting, hiyo ilikuwa exciting. Unaona game gani ilikuwa exciting? Game ya Kenya na Zambia ndio ilikuwa exciting. That game we were supposed, if tukilose tunaenda away TZ. Si ni kweli? Tukishinda tulikuwa tunabaki hapa ndo tunahost hiyo Madagascar. So na kulikuwa na ile rivalry ya Kenya na Tanzania, hiyo inakuwaga derby obvious.
Hiyo Inakuwaga ka derby.
Huyo jamaa alikuja, Hapo tumeshashinda Morocco, tumeshinda Congo, tumedraw na Angola, tumeshinda Morocco. Sawa.
You're at 4.5 million.
We are 2.5 because 1 1 na 5. 2.5.
Yeah, 2.5 million.
Alikuja akasema, unaona hiyo mmepata, mkinishindia hii game ya Zambia mnapata kama hiyo mko nayo.
2.5.
Game ya Zambia win ilikuwa 2.5.
Hata draw mjaongelelea.
Hakuna draw, nani anataka draw? We, nani anataka draw?
2.5 million.
2.5. Baba, kwa goli niko second half, eh? Nikiangalia hivi naona ni dakika 75 hatujefunga. Hatuje nikushout, bana changamkeni huko Rayo, bana changamkeni. Bana Mushiri aliingia. Mwenyezi Mungu amuongezee maisha marefu. Mushiri aliingia. Hey, kidogo kwa Rayo, Rayo mawe. Yaani Rayo boli ikiingia kwa left. Ule kijana sasa yako na left ball. Mzee, do ilikuwa inakuja hivi papa, unabeba do hapa ndani na ingine huku.
Farouk, acha nikuulize swali. Sorry to interrupt you. Nani alikuwa captain kwa hiyo team?
Captain alikuwa Abud.
Haikufika moment mnaambia McCarthy cheki, wewe ishia tu, si tutapanga hii kikosi vile tuko.
Unajua kwa nini? Wacha nikwambie. Once kuna teamwork. Mimi nakwambia teamwork na team spirit is the best you can have in any club or team. Kama hakuna teamwork na team spirit, hakuna. We believe, unaona? McCarthy, huyo jamaa wachana huyo coach. Huyo coach ana brains za kutosha. Mtatrain hivi, wewe unajua papa ndo ataanza. Kesho hakuna papa kuanza, papa uko kiti hapo, Farouk unaanza. Una get? Haikukua.
So everyone ako ready.
Everyone, yani yeye anakuweka kila mtu ako on toes. Unaona? But mimi nakwambia kitu ilitusaidia. Siwezi sema tulikuwa tina team deadly ati deadly, lakini teamwork na mentality ilikuwa top. Teamwork na mentality ilikuwa top. Sisi hata sisi kama masenior player, kazi yetu ya kuguide vijana ilikuwa kazi rahisi. Una get? Sisi hata kuguide vijana ilikuwa kazi rahisi because once kuna hiyo cohesion, once kuna hiyo unity, bro, sikudanganya, kuna mtu angebreak. Hata sisi game ya Madagascar, mimi husema hadi leo, tuliingiza tu mchezo.
We, na chairman alisema sasa hiyo Madagascar ni ngapi mkiwin?
Ya Madagascar ndio ilikuwa inakuja na affordable housing.
Hapa ndo tunasemaga kwa betting wasali roga mshipi.
Mimi nakwambia, lakini hiyo tulijiletea tu jokes. But mimi nakwambia papa, tunge nini hiyo, tungeshinda hiyo game ya Madagascar. Tuingie semi. Mi I feel tulikuwa na bigger chance ya kushinda hiyo kikombe. It's just that tuliingia because ukiangalia group stage tulikuwa tumeshinda team kubwa na tulikuwa na mavijana, so waliingiza laxity kwa hii Madagascar naona, hata si do waliingiza laxity, tumefunga Morocco, tumefunga
Alafu msha make do.
Itakuwa easy.
Congo, Angola. Itakuwa easy. Bro, kama kwa hizo game kuna game ilikuwa ngumu ni Angola. Baba.
Kuna ilikuwa ngumu kweli.
We! Angola mzee.
Angola walikuwa vizuri.
Angola.
Wanasukuma tu.
Ilikuwa inapigwa touch, uti, uti.
Vizuri.
Ilikuwa inapigwa touch mzee. Uko bench
Study kushona iliwasaidia.
Of course. Nani hataki 12th man?
Everyone.
Walikuwa wanashona alafu wanatukumbusha 1 million.
Walikuwa na shout hivyo.
Wai, baba ukisikia hivyo, baba inaenda. I wish ningekuwa na speaker.
Ama body cam.
Wacha na body cam utasikia. Speaker tu usikie venye watu, Usikuwa bench hapo ndani.
Kwa bench.
Inatokea mna defend kona mtu jamaa 1 million jamaa.
Mtu anasema hivyo.
Kwani mnachochana? Kwani kuchochana?
Au choki. Buda huwezi choka.
Jamaa kumbuka tu kale kamita, jo kumbuka. Nakwambia, watu wanachocha. If hii ndio kitu inafanya muwin. Una get? Papa, wewe sijui nikwambie aje. Unajua kupeana moral. Mzee mtu time mtu anakuonyesha hadi cheki, angalia, unaona hizo dakika bado 5 tu, hiyo ni mita.
Meet. Hiyo unaweka kichwa, unaweka kichwa
Na hizo do technical bench walikuwa wanapata.
Kila mtu alikuwa anapata do. Kila mtu alikuwa anapata do. Achana technical bench hadi mtu wa kuokota mpira. Support staff.
Mita.
Support staff walikuwa wanapata do.
Inafaa hivyo.
Mtu wako na watu walikuwa wanapata do, lakini si kama hao wengine because ni kitu ya team. Kuna ma support staff kama wale wa jamaa wa ambulance tuko nao, kuna wale ule dem alikuwa anatu take around, yani ule dem alikuwa anatuchunga, kuna madriver wale walikuwa wanatupeleka, so walikuwa wanapata but not to that capacity because si hao walikuwa wanalipwa na nini, but ni family, so kuna kidogo.
Brother, si AFCON kunaenda kulipuka.
Of course, wacha nikwambie, if anything I'm proud of, I'm proud of our league for season 2026 2027. Why? There's going to be a very good competition because everyone saw CHAN na aliona CHAN kitu ilipatia watu, so kila mtu atataka kudo his best apate chance ya kufanya nini, ya kukua kwa hiyo team. I think this season is going to be a very competitive season. I think so. Itakuwa season Si first half,
The first half.
Yote.
Season yote. In fact hata ikienda kuisha ndo itakuwa noma because ukiangalia first half coach atakuwa anatembea in bits kuangalia, but in the very last, unajua, so hivyo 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 it will be a very good season.
Itakuwa
We angalia sahii ukienda hakuna sijui ati huyu ni superior kwa huyu on paper.
I actually think imeanza because unajua normally time ya hii time ya pre-season una notice mse ateki stuff serious sana. But umeona kenye hizi teams zinafanya, bro, saizi kupata mchezaji na kuchezea tourna ni ngumu.
Sana.
Kila mtu ako pre-season, kila mtu ako serious.
Sana. Sana.
So the earlier the better.
Fili, mi nikiona hii World Cup nilikuwa naona ni kama Mexico ni Kenya. Au wase vile walikuwa wanacheza. I think hiyo kitu wewe unasema. Mpaka cartel wanatoa. Win. Kuna ya ofisi.
Uko na ufala.
Phil. Wala sio walisukuma England bana.
Walisukuma.
Walisukuma. Sijawahi ona.
Mache zao zote walikuwa
Sijawahi ona kitu kama hiyo.
Mimi naweza waambia na pia hata nyi mnaweza attest, football ni do.
That is true.
Football ni do. There is nothing that gives a player goosebumps like money. Mi nakwambia do. Wewe ukitakata hata kwa tourna, si hii inachezwa imeisha hii bado haijaisha.
Bado Imefika sahii quarters.
Imefika quarter, si ndio?
Yes.
Wewe ukitaka kuona Semis.
Semis, semis.
Kama una timu yako hapo, enda tu ambie vijana, hii game ikiisha, mzee, mimi nawapatia kachwani.
Watashinda.
Uone. Mi nakwambia do, football, we are here to make money, not jokes.
Watashinda.
Alafu kuna watu, let's say for example, kuna mtu akiangalia hii do inatolewa hapa ni more than mshahara yangu. We ngoja nikuambie, unajua ukicalculate kama hiyo mita watu walikuwa wanapata CHAN ni mshahara ya mtu for the whole season. I make sense kwako?
Bro, unasema mi niliona bana kuna mtu ameget do ya the next 5 years. Sasa anaweza cheza anywhere.
Sasa ndio Ah, so ndio nakwambia, but mi naambiaga watu, ukisikia 5 million is a lot of money, si do, sikudanganyi.
Kwa hii ball.
Si kwa ball, kwa life.
I like that statement. Naweza remember kuja camp the other time tukiwa na wewe, uli make the same statement.
Si unajua kwa nini, Phil? Ngoja, mi nataka tu kutoa example hapa, sawa? Watu unaweza kutana na mtu akwambie nipatie kitu, nawambia mzee sina kitu. Anaona, ah, huyu jamaa mpata dodo mingi sahii ati amesota. Ah, ngoja nikuulize, in a prime area sahii hii Kenya, ukinunua a piece of land utanunua do ngapi?
Place poa sahi, place poa.
Place fiti tu, useme labda nataka kwanza uwe place poa ile Mita moja, hiyo ni place hiyo ni place utakuwa na commit kutoka hapo ukikuja tao daily.
Hata kama ni mbali kiasi. Mita moja. Eighth hivi ama Ah, uongo.
So, unaona sasa mi nakwambia because you are still young, hauwezi enda kununua sijui wapi, unaona? Let's say for example a very good place mahali si mbali, hata hapa tuseme kama Thika ama hapa Juja, unaweza pata na do ngapi?
Hiyo do yote umetaja.
Ah, ah. Let's seme tu weka tu hivi, hata usiweke do mingi, weka mita 2, si ndio? Upate labda 80 by 100, 80 by 40 ama 100 by 50, si ndio? Weka mita 2, sawa? Do you think 3 million can build you a house?
No.
Eh?
Sasa materials minus hata labor.
Aya, sawa, wacha usiangalie kwa hiyo angle, wacha nikuweke kwa angle ingine. Do you think a business of 3 million can give you monthly 200,000?
No, unless unabuy vitu unauza na uombe Mungu stock yote isonge.
Umeona? Hiyo ndo tulipata. Hata sahii ukichukua matatu ukiweka kwa barabara, that matatu kama ni moja hauwezi faidika because lazima utalipa sacco. Matatu yenyewe ni kama sahii tuseme do ngapi, ni kama 6.7, 6.7, 6.
Na kuna loan, hiyo ni loan.
Sijui, unaelewa?
Ishachukua loan juu yake sasa.
But kuna mtu anaona hii do ni mingi, but in real, hii do si mingi, hii do ni wewe.
Mi kwanza nilikuwa na wadefend hivi. Mother, bro na sis washasikia ulipata mita jana. Kila msee aanze shida zake. Ulipe fee mara mbili, utumie mother ruabe. Do imeisha, hiyo allowance ya kwanza ishaenda.
Do imeisha.
Sasa ni hizi zingine maybe ujipange na nusu.
Mi nakwambia hiyo do on paper ni do mingi sana. On paper ni do mingi sana, lakini ukikuja sasa uanze kuiweka kwa kazi, ati ifanye kazi, Mi nakwambia.
Inaisha.
So lazima pia mwenyewe, mimi kitu mi nasemaga ama kitu mi naambiaga mtu, protect your mental health.
True.
Because at the end of the day, ukiwa na do una mabeshte wengi sana karibu. We kosa.
Oh.
We kosa ule ule. Na mi nakwambia ukweli, kuna marafiki ni marafiki wetu kwa sababu ya kitu tunafanya pamoja, labda tunalewa pamoja, labda tunakula veve pamoja, labda tunafanya nini. Nasema tu, unaona, kuna watu hata kwa team, team ina wacheza watu wangapi? Almost 40. Kuna watu ni marafiki zetu kwa hizi team kwa sababu day in day out tuko pamoja. Ni aje TM, kwani allowance mnaeka lini? Ni aje TM, mshahara sijaona. So hiyo ndo ubeshte yetu inakuja hapo. Lakini the moment wewe, mimi natoka kwa hii team naenda kwa timu ingine, hata simu hautawaiona. Mi nakwambia, hawa ni watu tunafanya nao job, si mabeshte zetu, ama hawa ni watu tunajuana, si marafiki.
That is very true.
Wewe ulisema hii kitu nikisema ati wasee wa CHAN walikuwa wanafaa kutoa do mob kwa team, wewe ukasema hawa wasee kwa team si mabeste wangu. Ulikuwa unasema
Nilisema hivyo. Actually nilisema hiyo time ya CHAN kwa hii show. Niliwaambia hawa wasee si mabeshte zako. Na ndo the first people watakucriticize ile hiyo do imeisha. So don't give them money.
Hivyo ndo msee aliniambia.
Don't.
Usitoe.
Inakuwa sometimes at a human perspective unaangaliaga unasema wacha niwapatie hata hii so tu kama credit ama na nini na nini, unaget hii so wagawane na nini na nini, but you're not entitled mimi kukupatia pesa.
True.
But we do that in a human perspective, unaelewa? Ili design ni aje nisikule peke yangu, but you're not entitled.
Kuipata, yes.
Unaona, but inakujaga na vitu mingi, so lazima ujue kujicontrol na vitu kama hizo. Otherwise tuna thank God, tuna thank Preso kwa ile kitu tulipata, na tunashukuru na hope itakuwa even better.
Asanteni wazee, hiyo ndo Exit Show.